Moja nitoka hapa na mtumishi Boni, tukaenda kwa mtu mmoja hivi. Tukafika kwake akiwa na madude yake hatembei. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alipata tatizo akaanguka, akaumia. Akaenda Muhimbili akatibiwa, akaambiwa atapewa miezi kama miwili mitatu kuanza kufanya mazoezi bila magongo. Nikapata taarifa, nikamchukua kijana wangu tukaona, tukaenda pamoja. Tulipofika pale, cha kwanza nilichokifanya, nikaona muda unitoshi, nikachukua simu yangu, nika play video ya mtumishi wa Mungu Gwajima akiwa kwenye wheelchair, kwenye kiti cha vilema, ameparalyze, hawezi kusimama. Gwajima akiwa anajiombea mwenyewe, nataka kutembea, nataka kutembea, nataka kutembea, nataka kutembea. Yaani yuko kwenye wheelchair, ni mtumishi wa Mungu, anahubiri akiwa amekaa kwenye wheelchair. Alafu anasemaje kwa maneno yake? Nataka tembea, nataka kutembea.
Tembea.
Akawa anatamka maneno, ananena kwa lugha, naomba. Baadaye akasema ninyanyueni, akanyanyuliwa. Baada ya muda akaanza kutembea.
Tembea.
Yule mama alipoona ile video akajengeka imani. Nikaona maneno pekee yasingetosha. Baada ya kuona vile nikamwambia na leo unatembea. Nikamwambia ndio nimetoka juzi tu, ameniambia miezi miwili ndio nianze kufanya mazoezi. Nikamwambia no, unatembea. Nikamjenga, nikamwombea, alafu akachukua magongo, nikamwambia simama. Akashindwa kusimama. Nikampa gongo moja akasimamia. Alafu nikachukua, nikamwambia tembea. Pale pale mama alitembea pale pale na akafanya mazoezi kuanzia pale, hakurudia magongo mpaka leo amepona, ni mzima kabisa wa afya kabisa.
Amen.
Sasa hii kwambie na wewe jambo. Ule muujiza sio kama labda mimi ni noma. Hamna, najua kanuni. Kanuni ya kwanza nafanyaje? Natamka ili mwenye shida asikie. Akishasikia kinaingia huku ndani. Kikiingia huku ndani, akikiamini tu kinaamsha vitu vya kiroho, vinaanza kutengeneza nguvu sehemu yenye shida. Kwa hiyo ukimwambia fanya, kwenye akili yake namwambia hivi, uwezo wa kufanya tayari unao. Fanya sasa, fanya sasa. Kwa hiyo anapofanya mazoezi vile, nguvu inazaliwa, hatimaye anakuwa mshindi. The same hata wewe kuna muujiza unataka kufanya, anza kuuimba tu. Anza tu kuuimba. Huu ni mwaka wangu wa mwisho kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Huu ni mwaka wangu wa mwisho kukaa kwenye nyumba ya kupanga. Tamka tu kila leo, hata kama huni dalili, tamka tu, tamka tu. Unapotamka kitu kinaumbika ndani.
Amen.
Usiache kutamka, tamka kile ambacho unataka kitokee.
Amen.